Hebu nione watu wa Hustler Nation hapa, Hustler Nation, Hustler Nation, Hustler Nation. Bas. Sasa kwa sababu wacha mimi niwaeleze. Saa hizi tunatoa pesa milioni 100 kila mwaka ya CDF ya kujenga mashule. Ni kweli ama si kweli? Kuanzia mwaka ujao, mbali na milioni 100 ya CDF, tutaweka milioni 100 ingine kila mwaka, kila constituency, ya kupatia hawa biashara ndogo ndogo pesa ya kufanya biashara, ndio tuweze kuzalisha uchumi hapa chini, tuanze kufukuza umaskini. Mimi nauliza nyinyi, na ndio mnaona wanaume wamekasirika na mimi Kenya, lakini nimewaambia liwe liwalo, juu na chini, Kenya hii ni yetu sisi wote bwana, ama ni aje? Kwani inasemekana hustler hana haki? Yako na haki. Uhuru Kenyatta akienda retire mwaka ujao, nani anaelewa hii kazi kuliko hustler? Yaani, tuseme tu kweli, tuseme tu kweli. Mi nataka niwaulize, si nyinyi mnajua, si nilisaidia Uhuru 2013 mpaka akakuwa president? Si 2017 nilisukuma Uhuru tena mpaka akakuwa president? Hata siku ile Maraga alileta kisirani, si mimi nilisimama na Uhuru mpaka akakuwa president? Sasa mimi nikisema safari hii wacha nisimame na mahustler hawa, iko makosa? Iko makosa? Iko makosa nikisema mpaka mama mboga awe na mfuko kwa pesa, pesa kwa mfuko? Iko makosa jameni? Sasa mbona watu wananikasirikia bure? Kwani mahustler wako na makosa gani? Hapa tuko na seneta wa Meru anaitwa Mithika Linturi.
Aya. Nkobo, eh? Nkobo vijana.